Ondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu.
Bwana, nimekuja kukuambia kitu kimoja kwamba kile chakula ulichotununulia bwana kimeisha bwana. Kimeisha. Kwa hiyo ni kwa kama siku zingine tu kwamba tuna shida tena na chakula. Sisi tuna njaa mimi na mwenzangu. Kwa hiyo sasa chakula kimeisha, alafu nikaona hapa ni nimwambie shangazi, kwa sababu nyie shangazi wewe na wengine ndio mlikuwa mnanishauri mimi oa oa. Mimi nikasema sitaki. So, shangazi atakula nini? Kanambia wewe oa tu, si mwingine tutamaliza. Kwa sababu mimi unajua sijajiandaa, kwa hiyo ndio hivyo chakula kimeisha shangazi.
We mwanangu, embu acha wasiwasi wowote. Mimi ndo shangazi yako. Sema unataka shilingi ngapi? Kuwa free mwanangu, sema chochote unachokitaka.
Hapo sina la kuongea. Ila tu kama vile vile unavyonipaga vile. Vile vile.
Embu basi kuwa free mwanangu. Unataka shilingi ngapi?
Vile vile. Hata hivyo kuna kitu ambacho kimeongezeka anti. Kabla kunipa hiyo hela kuna kitu kimeongezeka.
Kitu gani?
Tasha yani kapata yani saizi mjamzito.
Yaani ana mimba?
Yani.
Kwa hiyo mimi naenda kuitwa bibi. Mwanao kaka, yani umeniheshimisha siku ya leo, hakuna mfano. Na umenifurahisha vibaya mno. Nimefurahi ile mbaya mwanangu.
Ndio maana nikasema nikwambie kwa sababu nyie hapa wakubwa mnajua kwamba watu wajawazito wanakulaga nini na nini na nini. Kwa hiyo katika hela ambayo utakaonipa utajua jinsi gani ya kuibalance na kunielekeza vitu vya kununua.
Sasa mwanangu, kwanza ngoja. Siku ya leo umenifurahisha sana.
Kumekucha Chilomba. Huyo ndo shangazi yangu, jambo dogo ikaeka. Sio kwenda kuchukua muziki aanze kuweka tucheze.
Mwanangu. Sasa mwanangu, yani hiyo pesa nenda kafanye chochote unachokitaka. Nenda kalewe, kanywe, kaitupe, kaifanye chochote. Siku ya leo nina furaha kabisa. Yaani naenda kuitwa bibi mimi. Hey. Ah! Hey. Eh?
Anti yote nile hii hapa isimalizi, nitavimbiwa.
Hata hiyo hela gani mwanangu? Kwa jinsi nilivyoshangaza sasa hivi. Sio level zangu hizo. Tena ngoja, kuna hela nakutumia kwenye simu sasa hivi.
Jingine tena?
Muamala huo. Angalia mwanangu. Sitaki masiara kabisa na mtoto wa kaka.
Milioni 1.
Ndogo hiyo mwanangu.
Asante sana.
Usiniambie asante sana. Mimi ndio niseme asante kwa sababu mimi nina furaha kubwa sana siku ya leo. Yaani umeenda kuniongezea damu yangu. Hey.
Ndio umenifurahisha. Mbona hii hapa nilikuwa napigia mahesabu japokuwa ulikuwa unaniambia nikalewe. Lakini unasema nikalewe yote hii silewi. Hii nitatumia kidogo kidogo ila kwa sababu nitumia milioni 1 huko, hii inaenda kulewea.
Hiyo milioni 1. Kwa hiyo furaha ulioniambia nitaitwa bibi.
Asante sana.
Naona kwanza muonekano smart. Siri ya mafanikio ni nini ndugu yangu?
Mpira huo baba.
Sasa mpira huo ina maana umesajiliwa Azamu au?
Mpira ndio umebadilisha maisha yangu.
Sasa kautoe. Maana mimi kwenye enzi zangu zile mambo mwenyewe unakumbuka nilipokuwa nawachezesha watu uwanjani.
Ukikua utaelewa nini maana ya mpira baba. Utaishia kuvaa migogo yako hivyo hivyo. Tuache sisi tutajirike.
Umebeti kwa hiyo.
Umpiga milioni ngapi?
Utaishia hivyo hivyo baba. Wenzako tunafanikiwa, wewe unakalia mambo ya kubeti. Utakufa na umaskini baba.
Unachelewesha mambo, basi ngoja niingie ndani huko.
Wapi?
Eh? Siku ni kijumba cha kitajiri, kijumba kiminawiri.
Wapi huko?
Kwanza umejipata baba.
Humu wanaingia watu wenye hadhi, watu ambao kama mimi wanamiliki mipira kama mimi.
Mpira huu. Basi sikia kitu kimoja, wewe si swaiba. Lete tu ucheze.
Kwenda
Bana.
hata kuongea na mimi kwanza huruhusiwi, hiyo hadhi hujafika bado kijana.
Naenda lakini mpira umenifanyia exclusive. Niende au nibaki? Kama Gaddafi.
Mpira ndo kila kitu.
Oi mama kate no. Wewe unanifukuza.
Naenda baba.
Chai hamna.
Kwenda.
Mbona huruma.
Naitwa Tajiri Makoti, Mr. Mipira.
Mpira huu.
Ah, oh, inauma.
Mimba yangu.
Ayo yelelele. Ayo yelelele. Mm, eh.
Mume wangu, mbona umekaa nje? Lakini mimi sio kosa langu. Mwenyewe nilikuwa nimelala, nimeamka nimekuta mimba ishaharibika. Na mimi sikufanya kazi ngumu wala sikula chochote zaidi ya ugali. Labda kuna kitu sitakiwi kula, mimi sijajua, nitakuwa nimekula, lakini mimi nilikuwa naomba tu nisamehe.
Kio, nimekusamehe.
Kweli umenisamehe?
Nimekusamehe.
Basi twende ukale keki.
Nimekusamehe.
Ayo yelelele. Ayo yelelele. Mm, eh. Mm, eh. Ayo yelelele.
Habari za hapa bwana.
Salama.
Bwana, mimi naitwa Mzee Kilindo. Nimekuja hapa kutoa barua. Yana wataka kuoa.
Kama alivyosema mzee wangu Mzee Kilindo, na mimi naitwa Mr. Bruno, na mimi ndo mhusika ambaye nahitaji kuoa ama kutoa barua.
Mzee, wakati unakuja hapa niligundua kabisa wewe ni mzee mwenye heshima.
Ni kweli Mzee ana heshima na ana busara, na ndio maana mimi Mr. Bruno namtumia huyu mzee kwenye hii shughuli yangu. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi kabisa, usiwe na mashaka naye.
Niwasaidie nini?
Sasa sisi tunaomba tuta barua kijana anataka kuoa. Huyu maana anakosa gani kijana anataka kuoa? Jinsi kumwangalia jinsi alivyo. Tumeta barua kijana afunge ndoa na mdogo wako mmoja hapo hapo.
Wewe unataka kumuoa nani?
Vivian.
Unamjua Vivian?
Yaani moyo wangu umefika kwa Vivian. Nampenda sana. Hongera shemeji.
Ukimwona unaweza kumtambua.
Namjua. Namjua. Kipenzi changu namjua.
Vivian! Mimu! Fanyeni haraka, njoo.
Marhaba. Marhaba mama.
Kati ya huyu
Huyu. Ah, kipenzi changu. Nampenda sana mimi. Mzee, mimi nimefika hapa.
unamjua huyu?
Ndio namjua.
Ingia ndani.
Ah, ashukuriwe Mungu aisee. Ah, naoa jamani mwenzenu. Mr. Bruno naoa, naoa. Watanikoma ofisini. Ah.
Wakati mnakuja hapa mlitokea njia gani?
Kutoka njia hiyo hapo. Hapo njia hiyo makolokolo.
Ni hapa tumetokea. Hapa katikati hapa tulipotea kidogo hapa.
Kote hapo hapo kuna makorogation hapo. Gari hata gari tumeacha juu gari hapo.
Sasa mngerudi mlipotokea ili muendelee kupotea.
Kwani bwana wewe anakosa gani kuja kuoa? Uje kumwangalia mwenyewe mtu ana shati, ana uwezo wake, ana elimu yake. Kuja kuoa katika ukoo huu amekosea nini katika ukoo huu?
Wewe blaza unampenda sana Vivian.
Ah, no, nampenda sana Vivian. Kwanza ni mwanamke ambaye mvumilivu, yani ni mvumilivu, mcheshi, mpole. Nampenda sana. Na mimi mzee wangu nakuahidi nikioa
Hata mimi nimeona unampenda sana.
sana.
Na hata Vivian pia anakupenda sana wewe.
Ni kweli tunapendana. Ah.
Sasa ngoja niwaitie mzungumze naye. Kwa sababu hata Vivian anawapenda sana. Mzee unaonekana una busara sana.
Mzee, hii ndoa yetu hii. Sikiza, hii ndoa yetu mzee. Ah, mzee, nisikilize. Hii ndoa naifanya hapa, alafu naenda kufanya kumbe
Oya, basi. Kuja kukata masikio ya mtu na utumbo hapa. Na nyewe subirini ndani.
mambo gani bwana? Eh? Mzee, mimi sijaelewa hii. Yaani hii maana yake nini? Mimi sijaelewa kabisa. Eh? Tafsiri yake ni nini? Yule bwana kutufukuza na panga. Sio wezi, sio majambazi. Sisi tumeenda pale kwa lengo zuri tu la kutaka kutoa barua kumposa mdogo wake Vivi, kipenzi changu, roho yangu, wife material kwa baadaye. Anatukimbiza na panga? Hapana, sijapenda baadaye. Sio kweli. Na yule ana akili timamu. Mzee, mimi sio muuni. Mimi sio muuni kabisa. Ningetaka hayo mzee, ningefanya kama wengine wanaomalizia kule kwenye vichochoro, kwenye majumba mabovu. Lakini mimi sikutaka hiyo. Mimi nitaka Gumbo apate heshima kwenye mji wake na mimi nipate heshima kama shemeji. Kwa nini sasa natukimbiza na panga mzee wangu? Nia yake nini? Sijapenda hata kidogo.
Mimi nilikwambia pale yule bwana yule Gumbo hafiki mtu pale. Hafiki kijana yote pale. Wale hawatoki wale ndani. Nimeshangaa wewe tu bwana kule mimi nipata mchumba. Wale nimeshangaa.
Unajua mzee, hapo sasa ndio nimekuelewa. Kwa hiyo Gumbo ana maana gani kuwazuia wadogo zake wasiolewe? Na Vivi nakumbuka nikitaka kuonana naye ni muda ambao anaendea dukani ama sokoni, lakini tukiachilia mbali sokoni na dukani, nikitaka kuonana naye hivi kikawaida simpati na wala hataki. Tunavizia muda ambao yeye anakwenda dukani ama sokoni. Sasa mzee, Gumbo ina maana anataka kukaa na dada zake mpaka lini? Mpaka wafe? Mimi nahisi hapa kuna kitu, sio bure. Mzee, hapa kuna kitu. Nahisi yule Gumbo anatembea na wadogo zake. Mimi nahisi hivyo. Na sio nahisi, iko hivyo. Ana akili mshamba kabisa, pumbavu. Shenzi kabisa. Anyway, mzee wangu, mimi ni msomi. Sawa, nitampata msomi mwenzangu. Alafu mimi nitaka tu nimsaidie.
Nataka nimsaidie. Wana maisha gani wale? Mimi nilikuwa nataka nimpe heshima kwamba Gumbo kamwezesha nanili mdogo wake kwa Mr. Bruno. Sijui umenielewa? Kumbe pumbavu kabisa. Pumbavu, pumbavu, pumbavu. Ana heshima, mshenzi kabisa yule Gumbo. Tuondoke mzee wangu. Mimi nitapata mwanamke mwingine, sawa?
Mbona wako wengi hao bwana?
Shamba kabisa.
Ah, oh, inauma, maumivu tu. Umeondoka bado mtoto.
Habari yako kaka?
Salama.
Samahani kwa kukusimamisha hapa njiani. Naitwa Happy, natokea katika serikali za mitaa. Lengo langu kubwa la kukusimamisha hapa nilikuwa nahitaji unisaidie wadada au mama yoyote ambaye unamfahamu mwenye ujauzito kuanzia mwezi mmoja, miwili mpaka mitano.
Sasa hapo unataka mimi nikusaidie kipi?
Hapo yani mimi cha kunisaidia sasa kakaangu, nia yangu kubwa ni kwamba labda kama kuna mtu yoyote unamfahamu, jirani au hata mke wako, kama ana huo ujauzito, kwamba unifahamishe anapatikanika wapi ili mimi niende nikazungumze naye. Na lengo lao kubwa walionituma hao viongozi ni kwamba wanahitaji kujua idadi ya wamama ambao wana huo ujauzito ili kuweza kuwapatia mahitaji yao muhimu endapo watakapoenda kujifungua.
Sasa mimi mtaa sio naoishi. Nimekuja kufanya kazi yangu moja hivi fupi, na hapa nilikuwa naelekea dukani kununua bidhaa. Sasa kama itakupendeza itakufaa. Umeona hii njia? Kuna mtaa hapo mbele, kuna mama kibao kibao amekaa hapo. Ukienda hapo enda atakusaidia swala lako.
Basi sawa, nashukuru sana kakaangu.
Usijali.
Asante.
Haya.
Ah, oh, inauma.
Usidhani kwamba umemaliza, bado unatakiwa upate mpira. Kama unataka pesa nyingi, unatakiwa upate mpira.
Sawa mkuu, lakini huo mpira nitaupataje mkuu?
Wewe unajua namna ya kuupata mpira. Tafuta mpira, la sivyo utateseka sana.
Naomba nisaidie mkuu, ili niupate huo mpira, maana nina shauku wa hizo pesa, nazihitaji sana hizo pesa nyingi. Nahitaji msaada wako.
Fanya uwezavyo upate mpira.
Yajayo.
Nitaka nikuchukua nikuweke ndani uwe kama mpira.
Kilichokufanya unakuja kuongea hapa, unaona wewe mwanao mimi tu. Mimi tu mwanao akulipa kauli kama hizo. Si unaona kibao, kwani usiende ukawapa kauli kama hizo?
Fanyeni kazi vijana, mnakaa tu kazi tu kuja kuombaomba pesa tu kwa wamama, eh? Mnajiachia, mnajiachia, mnajua pesa nimepata wapi?
Anaitwa Kicheche Makoti, mtoto mdogo sana huyo, ndo anamiliki mpira.
Yao. Yao. Yao, dunia ndogo, ikuwa na heshima mwanangu. Unamdharau leo, kesho atakusaidia.
Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wendo mtoto anakutegemea, tegemezi kwa familia, inauma.